Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Mimi ninaitwa Nurudini Abdallah Ahmadi Mangochi. Sasa hayo ndio majina yangu. Ninakotoka Mtwara, huko huo ndio mji wangu, lakini wadhifa wangu katika mji ule ni shekhe wa mkoa, lakini wadhifa wangu katika msikiti huu msikiti na wadhifa vile vile kwenye msikiti huu mimi ni mmoja katika mashehe 11 jopo la maulama na mashehe wa Tanzania pamoja na Shekhe Ahmad Zubeiri Ahmad. Kwa namna hiyo nimejinasibu. Shekhe Zubeiri Ahmad bin Ahmad, huyu bin Zubeiri huyu, tuko hapa Tanzania, ni mmoja katika mashehe wa jumuiya au wa jopo la mashehe na maulama wa Tanzania 11, na mimi nimo
Pamoja na mufti.
pamoja. Lakini nimewahi kuja hapa na shekhe katika nyuso hizi nzuri zilizokuwa na utayari wa kusikiliza, nilizokuwa shahidi, mashahidi wapo watu hapo walioniona. Tulikuja na shekhe, hii ni mara ya pili kusimama hapa na shekhe, na mimi nimekuja hapa kwa safari hii, nimekuja katika lile tukio la jana. Sasa lile limekwisha, mimi naondoka na kwenda kwetu Mtwara. Nikaona afadhali basi nije hapa niwasalimie, kwa sababu imeelezwa safari ni shida. Kawaambie wenzio kwamba mimi nasafiri, mtapata dua, nina shida, ndio maana nimesimama. Hakuna elimu yoyote nilionayo, shida tu ya kwamba mtu akisafiri awaambie wenzie wamwombe dua, wamwombee dua. Na mimi nitasafiri saa 9:30 kwa ndege, kwa hiyo tunaruka angani huko. Kwa hiyo nikaona hapa nije nitake dua zenu. Lakini kuna lingine limesemwa kwamba salimianeni mtapendana, tena mkishapendana mtaingia peponi kwa salama. Sasa hilo pia nimezungumza, alisema Mtume maneno haya, salimianeni. Tena aliwakusanya siku moja masahaba akawaambia, nikuoneshe, nikwambieni jambo, nikikwambieni hilo jambo mtapendana, nikwambieni. Wakasema la, tuambie, tuambie. Basi nyinyi salimianeni, sema tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nyinyi jibuni bwana, jibuni assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kinapatikana nini kwa mujibu wa maelezo ya Mtume? Ni kwamba tunapendana. Kweli si kweli? Tukisalimiana tunapendana, kwa sababu nasema kuna mambo sita yanayofuatana. La kwanza, munaonana kama hivi tunavyoonana. Linalofuata pale sasa, yani kufurahiana. Tumeonana, kuna tabasamu wote nyinyi, hakuna aliyekasirika wala mimi naona tumeonana kwanza, alafu cha pili kinaongezeka kutabasamu, mmetabasamu, alafu cha tatu kinakuja kusalimiana, unaona tumesalimiana, lakini kinakuja kingine cha nne tutaongea. Tukiongea cha nne hiki, cha tano kinakuja tutaweka ahadi, alafu cha sita tunamalizia tunakutana. Unaona habari kwenda, hii ni habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana kunipokea msikiti huu kwa mara ya pili, na ni mwenzenu, kwa sababu msikiti wa shekhe huu, unaona Shekhe Ahmad bin Zubair, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Alifanya kazi kubwa sana hapa Dodoma na hasa katika msikiti huu, darasa zake zote ni hapa. Sasa hivi tu anakuwa mgonjwa mgonjwa kidogo na nini, lakini watu wake wapo hapa, kama imamu yuko hapa na wote nadhani darasa zake linaendelea. Kwa hiyo kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu amjazie kheri shekhe yule, tena chini ya uongozi wenu nyinyi, chini ya mapenzi yenu. Sasa mumpende yule pamoja mnipende na mimi rafiki yake.
Unaona habari kwenda eh? Sasa kuna mambo ya kuongea kidogo kidogo tu, kwa sababu mimi nataka hiyo dua, lakini nitaongea kidogo. Nitaongea kuna mambo matatu katika mwezi wa Ramadhani huu. Kuna mambo matatu kwa mujibu wa maelezo yetu, kwa mujibu wa maelezo ya Qur'an, kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume na ghasia, mambo matatu. Kwanza kuna mwezi wa Ramadhani. Naona habari kwenda. Huu mwezi unakuja mara moja tu kwa mwaka. Sasa umeibeba mambo mazito mengi. Hilo moja. Lakini la pili, huu katika mwezi wa Ramadhani, hata bila mwezi wa Ramadhani kuna kitu kinaitwa Qur'an Karim, kitabu hicho. Kitabu lazima tukumbushane. Kama ulikuwa unakijua kwamba kuna Qur'ani ni vizuri, na kama ulikuwa hujui kuna kitu hiki lazima, kama unapojua kwamba huko pana kitu kadhaa kitu kadhaa, na pia ujue kuna kitu kinaitwa Qur'ani. Lakini kuna lingine la kujua tu, wewe ujue tu, kama utatekeleza ni vizuri, lakini ukijua tu. La tatu, kuna kitu kinaitwa saumu. Saumu sio lazima Ramadhani tu, saumu tu, kitu hiki neno saumu. Sasa kitu hiki ukijua kitu kinaitwa saumu, tumeanza tuna mwezi wa Ramadhani, hicho kitu cha kwanza. Cha pili kuna kitu kinaitwa Qur'ani, sawa sawa. Cha tatu kuna kitu kinaitwa saumu barabara. Lakini kuna cha nne kinasogea, sio katika mwezi wa Ramadhani. Mimi jamani, siongei habari ya mwezi wa Ramadhani. Kuna vitu vya kujua tu, yaani ujue kwamba kuna kitu kinaitwa Ramadhani basi hivi, alafu ujue tu kwamba kuna kitu kinaitwa Qur'ani, ujue tu, halafu kuna kitu kinaitwa saumu, ujue tu. Lakini cha nne cha kujua tu, kuna matendo mabaya na mengine mazuri. Hii kujua namna hii kwamba hili nalo lifanya baya, hili zuri, hili baya, hili zuri, namna hii, elimu ya namna hii ujue tu. Sasa ukishajua hivyo, sasa utaoanisha wewe mwenyewe. Kwani mtu ule mwezi wa Ramadhani una habari gani? Ndio mashehe watakwambia. Kwani Qur'ani ina nini? Mashehe watasema. Kwani saumu kuna nini? Ndio mashehe watasema, wataongea. Kwani matendo mabaya yako vipi? Utaona. Lakini nimalizie niseme kwamba matendo yote yanayofanywa katika mwezi wa Ramadhani, yale mabaya ni yale yale katika miezi mingine, yale mazuri ni yale yale katika mwezi mwingine, lakini utofauti wake kwamba tendo linalofanya katika mwezi wa Ramadhani likiwa dogo linakuwa kubwa. Tendo jema litakuwa kubwa sana, tendo baya litakuwa kubwa sana. Sasa wewe unatia akili ufanye nini? Ukifanya dogo tu baya katika mwezi wa Ramadhani, basi linakuwa kubwa sana. Ayo, ufanye zuri katika mwezi wa Ramadhani linakuwa. Sasa wewe unachagua lipi hapo? Unaona habari kwenda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza, amekataza kwamba huu mwezi wa Ramadhani huu, wale jamaa wanaifunga ile funga yao ile, malaika hana ruhusa kuipeleka pahala, analipa, anachukua Mwenyezi Mungu analipa yeye mwenyewe, kwa sababu imekuwa kubwa kabisa, imeshinda malaika hawezi akaichukua, hawezi kubeba. Unaona habari? Sasa ukielewa hivi, nadhani utajielekeza katika matendo bora yote yafanywa katika mwezi huu. Nadhani utajielekeza katika Qur'ani yote, utaisoma muda wote. Nadhani utajielekeza katika ubora darasa zote zile za Qur'ani, majalisi elimia zote, majalisi darasa zote zile mwezi huu, kwa sababu darasa ni kitu gani? Ni katika lile matendo bora. Hapa mnadhani patakuwa pana darasa, na hakika hivi patakuwa pana darasa. Kwa hiyo hilo tendo leo ukilichagua kusikiliza darasa katika mwezi huu, ndio umechagua mwezi huu. Sasa ukikaa dakika moja tu, ukikaa nusu dakika tu katika darasa, utapata fadhila kwa kubwa. Mwenyezi Mungu ameleta fadhila zake katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza vile vitendo vyote vizuri vizuri amekusanyisha mwezi huu. Pili, malipo yale makubwa makubwa anazoa tu, anazoa wa ana ajzi bihi, anasema wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi, yani yanazoa tu, hakuna kuandika yani ashra wahid bi ashra, hakuna hiyo. Kuzoa anakutolea wewe kiasi gani ndio, lakini ameweka muwafaka, Ameweka mwafaka katika mwezi huu, yani wewe unapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu muda wote, sasa unapata taufiki ile ambayo hujaipatapo katika miezi 11 iliyopita. Nisije nikasahau, nimetaka dua tu, sikutaka kuongea, nimetaka kuwasalimia tu kwamba ndugu yenu ndio mimi, nilikuja kwa shughuli ile na wala sikuja kwa shughuli ya hapa, isipokuwa nimejua hapa wenzangu Waislamu wapo, niwasalimie. Labda siku moja nyinyi mtakuja Mtwara, karibuni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh. Sasa sisi tunamuomba yeye ndo atuombee Mungu inshallah kwa sote kwa pamoja inshallah.
Nasaluka alhuda wattuqa walafafa walghina wasidada, ونسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا إلى حبك. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعيالك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعيدنا من موجبات الندامة. نسألك اللهم أن ترزقنا الإنابة. اللهم نسألك رزقا وافيا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. نسألك اللهم أن ترحم لنا آباءنا وأمهاتنا وجميع المسلمين ومواطنين في Dodoma. نسألك أن ترحم لنا لهم آباءهم وأمهاتهم ونفعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر عبادك الصالحين. اللهم إليك كل قدير. اللهم ارفعنا بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. سبحان ربك